Sana. Kennedy Songasonga. Kennedy Songasonga.
Watoe wanaweka tuende.
Leo about hiyo mambo ya barabara ajali.
Wanaongea na sauti bwana huku.
Sawa. Nimesikia vile watu wanaongea na watu wanapiga politics zao, wako sawa na wameweka kwa hali ya juu sana, lakini mimi nataka ku hiyo mada about how can we control the accident. Kwanza namba moja, lazima tu agree Ruto is a failure.
Nani na wewe? Hii mbona mnatusumbua? Mbona mnatusumbua?
Hawa watu wanatembea hawa.
You will not stop here unless nimetoka hapa.
Watu wanatembea hawa.
Sawa
Hautatoka hapa unless nimetoka hapa. Kila kwenda utengeneze mambo yako huko. Hiyo ndio Mr. Majoni. Akopi Majoni. Hautaongea leo. Wewe na Deno.
sawa, unaona Wakenya, we must agree Ruto amefail na Ruto is a failure by the following reason.
Wasiongee bwana.
Ukiangalia government ya Ruto na wale wote ako naye karibu, kusema ukweli, wajasoma, wajasoma. Mbona unaogopa kusema? Huyu anatoka Mombasa, Aisha Juma alipata nini? Yeye mwenyewe alikubali ati yeye alikuwa fan, mamake hata sisi hatukuwa na wazazi, lakini tulijaribu. Yeye hajasoma. Huyu mjukuu amesema hapa Sudi hajui hata kuandika just come tomorrow, na anakula pesa ngapi? Ukiacha hiyo, angalia Mr. Gachagua hawezi kureason mbele ya watu. Angalia Murkomen amepewa post hawezi kumanage. Angalia huyu agriculture, mbolea aliletea watu nini? Sumu. Bado unakuja hapa unasema nimeona bwana mzuri for you, hati umezaa watoto wengi, unataka hata wajengewe nyumba, kichwa inafanya kazi. Nenda huko bwana. Kijana mdogo anaongea mbele ya watu, kabla uangalia future yako na future ya mtoto na future ya bibi iko pande gani? We unakuja hapo unasema hati unataka wewe kuna watoto 10. Bwana, kama umekula kitu kidogo una support Ruto. Sema tu mimi tumbo yangu, acha ni support tumbo yangu. Si una support huku na kura moja na watu wanalia, watu wanalia. Ulize yeye akisomesha mtoto saa hii, for example, Lenana wanalipa school, pesa ngapi school fee? Eh, hata manage kazi hakuna. Foreigners wanasikia poa hata kuliko wa Kenya. Jaribu kwa Muhindi. Lazima tukubali hii cabinet ya Ruto, hakuna kitu watafanya hata moja. Murkomen, watu wanapata accident kila siku, hataki kuongea, hati anasema hataenda, hata ufanye nini hataenda. Uzuri Gachagua alisema hii ni kampuni, kuleni. Mimi si kumpigia kura, hata kama nakula kitu asiguse, ni ile shamba ya baba yangu peke yake, zingine wakule. Na lazima tumwambie Wakenya ukweli. Hakuna mtu anaweza kumwambia Ruto tufanye hivi na hivi ndiye at least maisha ya Wakenya improve. Hakuna. Unapata mtu anakuja hapa anasema Ruto anafanya kazi. Mimi kinaweza support na Ruto ni moja tu. Kama anataka kujenga nyumba, anza na Nyanza peke yake. Omoza anasema ako na nyumba, lakini kitu ya bure mtu akupea usiache. Juu sisi pia tunatoa tax. Ukweli ama si ukweli? Hiyo tax tukitoa, lazima sisi pia tupate benefit ya tax yetu. Nikimalizia, kitu inaleta accident hapa Kenya, umejua unaogopa kusema ni devil worshippers wako hapa Kenya. Devil worshippers wako. Church gani unaenda unalipwa pesa? Wapi? Hata Mesaya alikuwa na authority, wewe uliona akilipa watu pesa? Alikuwa anapea tu watu maneno, uende naye kwa nyumba yako, wewe one day one time uone ufalme mbinguni, si pesa. Na kupenda pesa ndiye nini? Wale wanasoma Biblia ni dhambi. Alafu wewe unaenda pale bishop anakupea pesa, alafu church zingine unaingianga hivi. Church gani unaingia na backward?
Kuja moto.
To make it worse, mimi ninasema saa hii hata Kanyari akikula pesa Wacha Kanyari amekula pesa yetu.
Kuja Mos.
We nyamaza, mi Mos Mao sitaki. Ndiye nasema hivi, kitu imeleta shida kusema tu kweli. Huyu jamaa bibi ya Ruto alitoa ng'ambo, wakampea pesa akarudi nayo huko. So long as ulitoa sadaka, maisha yako iko hatarini.
Nini?
Ube nini? Pesa hata ukipea nani hapa Kanyari, upee ule Mjaluo kwa Mombasa nani Ezekiel, hata ukipea Ezekiel 20 million, hii pesa bado ita circulate within Kenya. Unaona, ukienda Ezekiel ufanye mijengo, ununue sukari na Naivas, bado wewe mwenyewe ndio utapata hii pesa. Lakini ukipea mzungu ameenda na huko. Nikimalizia wengine sasa moja moja naongea na ndugu yangu.
Wewe endelea kidogo.
Nikimalizia nasema hivi, naona wengine wanasema ati Kalonzo hawezi. Mimi nataka kumwambia Wakenya, mbele ya Mungu hakuna mtu hajiwezi, kila mtu anaweza. Ukue blind man, ukue una mguu unaweza. Nani alikuwa anajua David atakuwa somebody? Wewe angalia tu Biblia, angalia Biblia na unasema Mungu ndiye anajua nini, ndiye anachuza leader. Akisema no, akisema Kalonzo, wewe utakataa, utaenda kumwambia umekataa. Ndio endelea kuambia Wakenya, hakuna mwanaume muoga. Kalonzo kama atasimama na madaktari kesho asubuhi ama kesho kutwa, amuke aende, lakini Ruto kila mtu amechoka na yeye, hata kama nani atasimama. Let us vote for that person so that we can be able to enjoy our life. Lakini kama unataka tu kukaa hivi hivi, uko na deni huwezi naona juu ya kupiga kura mbaya. Mama mboga anakuangalia, mtu wa supermarket anakuangalia, nani anakuangalia, mpaka OC, mpaka chemist kuna deni, utaenda wapi wewe? Alafu watu wanasema Ruto eh, Ruto eh. Ruto peleka huko nyumbani yenu huko.
Endelea bwana.
Sawa.